Hesabu 11:17 inasema, nami nitashuka niseme nawe huko,
Ehe. Hebu rudia tena, nani alishuka huyo?
nami nitashuka
Ni Mungu mwenyewe alishuka.
niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho
Niseme nawe huko, nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao,
iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu
nao watachukua mzigo wa watu pamoja nawe.
pamoja nawe, ili
Rudia.
usiuchukue wewe peke yako.
Usiuchukue wewe peke yako. Ishia hapo. Kaa kwanza mwanangu. Jamani, angalia maneno haya, ni Musa aliyoitwa. Umeelewa vizuri? Si kama naongea na watu, kuna watu kanisani hapa. Niangalie mimi huko, nataka kukufundisha. Ni Musa aliyoitwa. Umenielewa? Yeye ndio aliyokutana na Mungu. Siku zote sio watu wote wanayekutana na Mungu. Umenielewa vizuri? Sio watu wote wanayeitwa. Ila wengine wataitwa katikati yangu. Yaani mimi nikiwa na watu kundi ambalo limenifuata mimi, wengine wataanza kuisikia sauti ya Mungu akiwa katikati yangu. Haleluya. Lakini wakati Musa anaitwa hakuwepo na mtu yoyote ambaye alikuwa ameitwa. Na mpaka wakati fulani aliuliza, sasa nawezaje kwenda peke yangu? Kwanza mimi siwezi kuongea. Haleluya. Mimi ni kigugumizi. Musa alikuwa na kigugumizi. Akaambia wako kina Haruni kule, yuko ndugu yako Miriam. Sio kama naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Ndipo alipokuwa amebishana bishana na Mungu na akasema sasa wataniamini vipi? Akaambiwa na nini mkono? Akasema na fimbo. Akaambiwa iachie chini, ikaachia chini ikawa nyoka. Ikabadilika kwa nyoka. Akashangaa. Alafu ikabadilika tena ikarudi ikawa fimbo. Ndio chanzo cha Musa kuanza kumwamini Mungu kwamba kweli nimetumwa na huyu Mungu. Ndipo akawaendea ndugu zake. Na alipowaendea ndugu zake aliwaambia hivi, Mungu wa baba yetu Ibrahimu amekutana na sisi. Hakusema kwamba amekutana na mimi, amekutana na sisi. Akawajumuisha wote kwamba huyu Mungu, akawaita wale wazee, akawaambia Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo amekutana na sisi. Sijui kama naongea na watu hapa. Amekutana na sisi. Haleluya. Kwa hiyo anayetumwa ni mmoja, lakini anakuja kujumuisha watu wengi. Anayeitwa ni mmoja, anakuja kujumuishwa, anajumuisha watu wengi. Sasa ni akina nani? Nani ambaye yuko tayari kuambatana na yule aliyoitwa? Jicho langu la usiku ni wakati nimelala, nikaona kwamba kuna watu ambao wako tayari kuambatana na mimi. Wako tayari kuambatana na mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo sasa Musa anakuja kuagizwa, anaambiwa huu mzigo hutaubeba peke yako. Sasa na mimi nimeshuka nije nitoe sehemu ya roho yako, alafu niwape hawa. Nikiwapa hawa watakusaidia kufanya kazi. Leo hii ni siku ambayo nimepata neema sana kufunguliwa katika hichi. Nilipokuwa nimeanza huduma, kila nilipokuwa nikikaa na watu nilikuwa sioni mtu yoyote ambaye anaweza akachukua na mimi. Zaidi ya yote nilikuwa na wambea wengi mno. Acha niongee tu, nilikuwa na wambea wengi na wanafiki wengi. Sasa Mungu hawezi kumimina mafuta kwa wambea. Mungu hawezi kumimina mafuta kwa wanafiki. Mpaka ilipotimia siku ambayo Mungu akaongea na mtumishi mmoja hapa kanisani kwamba siafu mmoja mkubwa anatoka na wengine wadogo wadogo wanatoka. Kumbe Mungu alikuwa analitakasa kanisa lake, kwa sababu ukikaa na wambea huwezi kufanya huduma. Kwanza ukiwaambia njoeni tuombe hawaji. Ukisema leo tunamkesha hawafiki, kwa sababu unao wanafiki wengi. Sasa ungewezaje kutoa sehemu ya roho yako alafu uwape? Haiwezekani. Lakini Mungu amenipa ridhaa leo kutoa sehemu ya roho yangu kuwapa nyinyi. Yaani the way ninavyomtafuta Mungu mimi, Na the way ninavyomtumikia Mungu mimi, na nyinyi muwe hivyo hivyo. Haleluya. The way ninavyompenda Mungu mimi, na nyinyi mpende Mungu vile vile, ili mzigo huu wa utumishi tuubebe wote, tushirikiane wote kuubeba huu mzigo wa utumishi. Lakini hatuwezi kushirikiana kama wewe uko mashariki, ingawa uko kwenye hili kanisa, lakini mwingine uko magharibi, haitawezekana. Bwana apewe sifa. Naenda kusoma andiko lingine tena la Wafalme wa Pili 2:9. Wafalme wa Pili 2:19 kama sikosei, 2:19 kama sikosei, sio 9. Ni 2:9 19. 2:9. Ni 2:9. Wafalme wa Pili.
Inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo
Ehe. Hata ikawa. Eliya akamwambia Elisha. Eliya anataka kupaa. Wasomaji wa Biblia wapo. Anataka kupaa, anamwambia omba jambo lolote unalotaka kwangu nikutendee kabla mimi sijaondolewa kwako.
nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako
Elisha akasema, nakuomba nakuomba sehemu maradufu ya roho yako
na iwe juu yangu, juu yangu.
na iwe juu yangu. Elisha anamuomba mtumishi wake waliokuwa wametembea naye. Sasa wewe unataka kupaa na kuondoka, naomba sehemu maradufu. Maradufu maanake kwa wingi ya roho yako iwe juu yangu. Utakapoondoka wewe na mimi nifanye kazi ya Mungu kwa umahiri, miujiza itembee, nguvu ya Mungu itembee. Haleluya. Wote nitakayowapaka mafuta hapa, na mkisimama vizuri, muache kona kona, mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Msinitegemee mimi. Kuna siku nitakuwa Arusha, nasema kwamba Fatuma, na sasa hivi jina lako linaenda kubadilika, sio Fatuma. Haleluya. Na leo utaitwa Grace. Haleluya. Grace. Wakati nimekupaka mafuta nakwambia simamia huduma. Hivyo hivyo utaanza kuwaita kwa ujasiri, njoo hapa. Wewe nataka nikufungue. Utaona unaweka mkono kiulaini chini. Unamfungua mtu bila wasiwasi. Mafuta haya ambayo naenda kuiachilia sio kwamba ni mzaha, yataenda kufanya kazi. Yataenda, ukiweka mkono mtu atapona. Wakati nimekuja Alhamisi nilikuwa naomba kwa mama ndani. Upako kashuka mwingi sana. Nikaona mtu yoyote atakayeshika kitanda cha mama atapona. Nikasema mtu yoyote mama atakayemwambia nenda kashike bakuli langu ili hapo utapona. Unajua unaweza kusema haiwezekani. Wow. Siku moja nilikuwa Tanga kwenye mkutano wa Injili. Umeelewa vizuri? Watu wakawa wamejaza msururu kama hivi, karibu watu 200. Nimeombea mpaka nataka kukata roho. Na Mungu akanitazama. Aliponitazama akaniambiaje? Hapo naombea na ni eneo ambaye watu wewe ndio nalala. Sasa wamekuja asubuhi, kila nikiangalia kwenye ukuta huko, na wengine wamekaa kwenye miti, kwenye vivuli, wamejazana hivi. Na watu wamelogwa. Wamelogwa kweli kweli. Nikasema itakuwaje hapa? Nimeshachoka. Na vijana wangu ambao nilikuwa nao wananitegemea mimi, wanajua baba ndio mfungua watu. Wenyewe wapo tu. Nimpe nani kazi? Hakuna. Nikasema hivi, Mungu nitafanya nini? Nikaanza kujinongoneza mimi mwenyewe, Mungu nimechoka. Mpaka saa 7, kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 7, watu wanazidi kuongezeka tu, vijiji kwa vijiji wanakuja. Nikasema Mungu naomba nisaidie. Mungu akaniambiaje? Nikasikia sauti inaniambia, kwenye kitanda chako nimeachilia upako, waambie wao wanaenda kulala hapo, alafu wanainuka. Sasa nikamwambiaje? Kila akija niambia nenda hapo, wawili nendeni, wanaenda wakilala, wanatoka wanasema, hey, tumepona, nimepona. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa akili za kawaida za kutokuelewa mambo ya kimungu, hivi we kama watu wangekuwa 3,000 hapa, wamekuja 3,000, unawaombeaje? My dear. Unawaombeaje? Eh? Sikiliza, unaweza ukachukua maji hapa.
Ukayamwaga hivi, ukamwambia sasa kwa jina la Yesu nawamwagia wote mpone, na wakapo. Kwa sababu wewe huwezi kuombea msururu wa watu 1000, utakufa. Utalazwa, unaacha watu bado wamekusubiri hapo utuponye. Utalazwa, utaona watu bado wamekusubiri, unapigwa drip, alafu watu wanakusubiri. Wanakusubiri. Kwa hiyo watu wakapona. Wakati niko kwa mama naomba, nikahisi kwamba upako ukishuka, neema iliyoko imeachiliwa pale. Siku Grace ukimwambia mtu shika nguzo hii ya kanisa, nguzo hii ya kanisa, shika hii nguzo ya kanisa utapona. Nataka nikwambie anapona. Nataka nikwambie anapona. Sasa nimeshaanza kuwafundisha kujua mambo makubwa. Maanake mmehukumu pia watumishi wengine kwa sababu nyinyi ni wadogo, hamuelewi mambo makubwa ya kimungu. Wewe unatarajia kwamba watu 1000 wawekewe mikono eti kukemea. Akemea utaweza? Utakata roho. Haleluya. Usije ukashangaa watu 1000 nikakwambia lori la maji lije hapa. Na wewe ukaanza kusema ili lori la maji linakuja hapa, basi huyu ni shetani mzima mzima. Hakuna. Haleluya. Kwa sababu watu 1000 2000 hutawaombea wote. Itabidi uchukue lori lile useme, Baba, maji haya na yabariki kwa jina la Yesu Kristo, na achilie upako mwingi, na kila mtu atakayechukua maji hayo atapona. Utaona kila mtu akipita pale, mwingine atapiga kelele, anashika chupa ya maji huko anapiga na kelele. Alafu unasema kwa jina Yesu achia, kwa jina Yesu achia, kwa jina Yesu achia, kwa jina Yesu toka, toka. Haushiki hata mtu. Ndivyo kazi ya Mungu inavyoenda. Sasa hivi kanisa mwanze kukua, nyie mnanielewa mimi hapa. Maana isije kama Mungu aanza kunitumia hata kivuli nikakwambia pita kwenye kivuli changu. Alafu mwisho wa siku usema hey, tayari huyu ni jini mzima mzima kabisa. Haleluya. Maana kuna siku Mungu aliniambia kwamba itafikia kipindi kivuli chako kitaanza kuponya. Kwamba itafika kipindi kivuli chako mtu akipita hapo ataanza kupona. Sasa siku Mungu amenipa uthibitisho sasa kwamba haya watu waanze kupita pale. Siku hiyo watu wengine watatoka hapa nasema kwa kweli nimepita tu kwenye kivuli lakini sijamuelewa. Sijamuelewa. Huyu ndugu ni roho nyingine. Tuzipime hizi roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni mambo makuu ambayo Mungu atayafanya. Hebu soma, tumesha soma. Haleluya. Kwa hiyo kuna sehemu ya roho ya mtumishi ambaye unaambatana naye ambaye inakuja kwako. Biblia inasema kama baba alivyo ndivyo watoto. Na hii italeta tu kama unanipenda. Italeta tu kama unanipenda na kama umenisamehe mahali niliko kukosea. Kama umenisamehe italeta mambo makubwa juu ya maisha yako. Haleluya. Na itaenda kuleta majibu mazuri. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Piga makofi mazuri sasa. Haleluya. Kuna watu nitaanza kuwaita hapa wachukue sehemu ya roho yangu. Mimi nimemtafuta Mungu miaka mingi kwa gharama kubwa. Mimi nimejitunza, mimi nimelia na Mungu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo naomba leo mtu aliyeufungua moyo wake, ni watu ambao sio wote, ni watu baadhi ambao nitawaita hapa kwa ajili ya kwenda kusimamia hizi seli. Haleluya, kwenda kusimamia zile seli. Haleluya. Ni watu baadhi ambaye nitawaita watakayesimamia seli. Watakuwa ndio viongozi wakuu wa seli. Asikosekane kiongozi ndani ya seli ambaye ataweka utaratibu wa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba waabudu mniimbie wimbo mmoja kama nilio.